Fresh.
Tulikutana na G Nako kwenye event ya Sauti Sol pale Warehouse Masaki. Sasa kuna muda wakati tuko pale Warehouse kabla ya show ya Sauti Sol haijaanza, zilikuwa zinapigwa ngoma za wasanii wa nje tu asilimia 95 kuliko za wasanii wa hapa nyumbani Tanzania. So tulipokutana na G Nako tukamuuliza mzee wetu, hii issue inamaanisha nini kwenye industry yetu? Yaani hadi nyumbani ngoma za club zetu zinapigwa kwa uchache sana. Na haya ndio majibu ya G mwenyewe.
I think mi nimesikia zile nyimbo ambazo zinafanya vizuri ambazo ni za club, kwa sababu sehemu kama hizi kuna aina ya nyimbo ambazo kuna muda ukifika itabidi wewe unazisikia nyimbo kama hizo, and then kuna muda ambao unazisikia, unaweza ukasikia nyimbo ambazo labda ni za taratibu, inatokana na muda, inatokana na timing. Lakini I think watu inabidi waendelee kurelease mziki mzuri, watu waendelee kutoa, kwa sababu kinachotokea ni kwamba nafikiri tumekuwa na upungufu wa kurelease. Hatu release kwa namna ambavyo inatakiwa tu release. We have to release more. We keep working. We keep working. Inabidi tu release na tuendelee ku release. Kwa sababu wenzetu unasikia mapiano nyingi ni kwa sababu leo unanisikia G Nako nimefanya labda na DJ YLB, kesho utanisikia G Nako nimefanya sijui na DJ Zero, utanisikia G Nako labda nimefanya na DJ nani, wakati at the same time hizo nyimbo zinaweza zikatoka. Kwa hiyo unaweza kushangaa msanii mmoja wa South anaweza nyimbo zake akazisikia hapa tatu kwa sababu ni za ma DJs tofauti tofauti. I think hiyo ndo mfumo ambao umefanya kazi zaidi South Africa na unaendelea kufanya vizuri na una penetrate mpaka huko kwetu. Kinachoshinda sisi ni hicho, umeelewa? Kwa hiyo tunajichelewesha hapo tu, lakini kila kitu kinawezekana. Wasanii wapo wanafanya vizuri, sauti nzuri, wanaandika vizuri, lakini tumekuwa na ile hali ya kujisikilizia sana kwenye kufanya releasing, na hiyo inatokana na kwamba kila wimbo ambao unaofanya unataka upredict kuwa hit. You can't predict it. Inabidi utengeneze mziki mzuri, peleka kwa wananchi. You don't know hits ni ipi. Mara nyingi huwa inakuwa hivyo. Mara chache sana unaweza ukagundua kwamba wimbo fulani unaenda kuwa hit. Wakati mwingine ule wimbo ambao unaona sio hit song unaenda kuwa hit song.
Sasa baada ya Baba Levo kutuchana kuwa G Nako ana kolabo na Diamond Platnumz ambayo ina miaka zaidi ya 3 ila mpaka leo haijatoka, tukamuuliza G Nako, je, kuna ukweli wowote? Yani hivi ni kweli au ni uongo uongo?
Of course collab ina muda mrefu, labda miaka 3, so 4 kama alivyosema Baba Levo, 4, 3 ama 2.5. Lakini unajua mnapotengeneza mziki inabidi ile chemistry ya kurelease na timing ya kila mtu lazima ziwe ni katika muda ambao unafanana, unajua. Kwa hiyo wakati mwingine Diamond of course ana vitu vingi, unaelewa. Kwa wakati mwingine labda timing tumekuwa tukipishana, lakini mimi naamini kabisa kwamba kama kazi tumeshafanya tunaweza kufanya kazi nyingine na ikatoka vile vile. Sio kesi, unaelewa. Haijafanikiwa kutoka ile, labda kuna muda itatoka, unaelewa. Kila kitu kinaenda na timing. Kwa hiyo timing itakapokuwa sawa itatoka, lakini pia kuna uwezekano pia wa kufanya kazi nyingine. Yeah.
Sawa. Kuna to expect labda kitu kama album kutoka kwa G Nako.
Yeah. I think kuna uwezekano mkubwa sana wa kufunga na EP kabla mwaka hujaisha, lakini albamu yangu niko naipika, imeshaisha, isipokuwa najaribu kuweka kila kitu ambacho nahisi kwamba kina mix kwa maybe mwakani.
Speaking of ndoa, G Nako ni mwana ambaye anaonyesha kumkubali sana wife wake, na mara nyingi tumeona hiyo kupitia kwenye mitandao ya kijamii, umekuwa ukimpost nini na kuonyesha namna gani ambavyo unampenda. Hii imekuwa ni mara chache sana, especially kwa wanamuziki wa hip hop. Tunaamini watu wa hip hop ni watu fulani hivi wagumu, like kushow up kwamba napenda.
Hapana, sio kweli, sio kweli. Ni kila mtu anachagua namna ya kuishi kwenye mitandao ya kijamii, I think. Sio kwamba watu wa hip hop hawapendi au watu wa hip hop hawapendwi. Hapana, kila mtu anachagua tu namna ya kuishi kwenye mtandao.